Hii taarifa
Ndiyo.
naona kama vile msemaji ameanza kuhamasisha mashabiki waende uwanjani wakawape hamasa wachezaji wao.
Si kawaida lakini.
Kwa nini utumie nguvu? Wewe kama unaipenda klabu kwani lazima uhamasishwe?
Ndo nature ya mashabiki wa Tanzania.
Sasa waliokuwa wengi sio wana mapenzi ya kweli.
Mm.
Wengi wa nani tu wale wajasiriamali pia.
Mm. Du.
Wao wanachoangalia ujasiriamali, nadhani mtu amenielewa. Sina maana ujasiriamali wa kwenda kupanga vitunguu Karume.
Mm.
Una maana wawekezaji.
Ah.
Wamejiajiri. Kwa nini utumie nguvu kwenda kwa Simba? Alicheza na bila mashabiki uwanjani pale.
Mm.
Hivi matokeo yalikuwaje Mwayombo?
1-1.
Alishinda, walifunga goli
Kuna ile mechi alishinda 2-0.
bila mashabiki.
Afu kuna hii mechi ya juzi 1-1.
Mm.
Kwa hiyo unataka Yanga wacheze bila mashabiki.
Mm.
Si kwamba mashabiki waende, na mashabiki wa Yanga huwa ni wazito kwenda uwanjani.
Lakini huu ni mchezo muhimu lakini.
Sasa
Ndo nawaambia hivi, mashabiki wa Yanga ni wazito kwenda uwanjani.
wachinje supu uone kama wataenda.
Kwenye kula hata mimi naenda. Kula si ndo maisha yenyewe bwana. Ila mashabiki wa Yanga huwa ni wazito kwenda uwanjani.
Sasa
Huwezi kuwafananisha na mashabiki wa Simba.
Mm. Sasa kwa hali hiyo.
Simba yani kwa mfano ingetokea hii haiko kwenye, isiingie kwenye rekodi.
Mm.
Maana nitaliwa kichwa. Ingetokea lile goli ambalo wamefungwa Yanga akafungwa Simba, alafu msemaji akasema kwa Mkapa atoki mtu.
Mm.
Tiketi zingeisha Jumatano.
Mm. Sasa kwa mazingira hayo inaweza ikatokea kama wa msimu uliopita na MC Alger wale wa Algeria.
Kwamba na ile timu iliyocheza nayo kule eti Mnyasa. Yaani Nyasa imenikaa kichwani sana. Hiyo
Malawi.
Silver Strike
Silver.
Mm.
Silver hachomoki kusema kweli.
Achomoke.
Hata kama ana mashabiki 20,000.
Mm.
Hapa Lupaso.
Lupaso.
Hizo sifanye masiara.
Pacome atabadilika siku hiyo.
Jambo lile limefika kwenye hapa. Unajua mbali na Pacome hata wale wachezaji wenyewe.
Mm.
Mimi juzi nilijiuliza sana, hawa wana shida gani? Yaani ingekuwa kama kipindi kile enzi za shida shida ile Yanga bakuli, Yanga bakuli, unaweza kusema kama vile bakuli alikujaa. Yaani kwamba vile wanahamasisha kwamba mashabiki wanachama wachangie changie bakuli lijae.
Mm.
Lakini saizi Yanga ya neema, asali na maziwa. Kidogo wakipata kombe wanalipeleka kwa tajiri. Tajiri yeye kuita kwenda kukula chakula cha usiku na vijana wake sio shida zake.
Mm.
Najiuliza mbona wanajivunja vunja, yani wana shida gani?
Jifunza huo ndio uwezo wao ule bwana, sio wajifunze.
No, mbali na uwezo. Kingine ambacho nilishtuka zaidi, lile goli ambalo Nsingizini yawa Silver walilipata.
Silver Strikers eh.
Unajua mtu wa mwisho ambaye alikuwa kama angefanikiwa kuutoa ule mpira alikuwa ni Max Nzengeli. Max kutoka kwenye nafasi yake kule ya kiungo mpaka anakuja kucheza nyuma, amepishana kidogo na Dickson. Unajiuliza kuna shida gani? Alitakiwa kuwepo pale, alikuwepo wapi?
Kwa hiyo waliuza mechi.
Sina maana hiyo. Wewe usipandie juu, usitafutie sababu Mwayombo. Yaani naona kama vile kama wachezaji na wenyewe walikuwa hamtaki force.
Umemaliza?
walikuwa wanampigisha shoti.
Yaani kama vile alikuwa anagongesha besela. Yaani kwa namna ambavyo unaona. Mimi nakwambia utaona mechi ambayo atacheza kesho kutwa na mwalimu huyo msaidizi, kocha msaidizi.
Mm.
Watacheza vizuri sana. Sasa sijui shida ni nini. Unajua kuna wakati fulani,
Yanga timu ya kawaida tu, ila sema watu wanaipa hype kubwa.
subiri sasa utakuja kwako. Ngoja, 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 ana jambo.
Mwayombo, mbona kama leo una jambo leo? Eh.
Yaani nataka kusema nini Isa?
Eh.
Hata hizi timu za ligi kuu hizi ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara, wakati mwingine unaona timu inaweza kuanza vibaya, matokeo sio mazuri, kumbe mwalimu bwana, kuna timu moja anasema mwalimu hawamtaki, anawafanyisha mazoezi magumu sana. Nyewe kocha mnamjua.
Nishamjua huyo kocha.
Kocha ana mazoezi magumu mwanangu, watu wakawa wanajivunja.
Mm.
Alivyoondoka yule kocha kuleta kocha mwingine, ile timu hata playoff haikucheza. Wakaja wakajichanganya msimu uliopita. Bado kidogo almanusura chupu chupu.
Mm.
Ukishakuwa na timu yenye wachezaji kama hao utoboi.
Walitoboa, aliondosha yule mwalimu. Akaja akapata timu nyingine. Wakaeka kambi kwenye mkoa mmoja huko katikati hapa hapa. So kabla hujafika Dodoma katikati hapa kuna mkoa mmoja wakaeka kambi. Baba.
Unabeba magogo.
Bado dakika chache tu tuende kutoa pesa. Hii ilikuwa ni kabla ya, unajua kabla ya habari kidogo tunakulainisha uweze
Ambavyo Yanga umeona imecheza mchezo uliopita na ubora wa wale jamaa akina anaitwa
Uchizi uvunga.
Uchizi
Ana uchizi afu anakuvunga.
Wasimsajili tu. Maana hawakawahi kusajili wachezaji wanaowafunga.
Yaani mwamba ana uchizi afu anakuvunga.
MWAYOMBO, wewe unasema nini?
Yaani unajua mimi kwa upande wangu, yaani ukiacha kelele, Yanga wana timu ya kawaida msimu huu.
Unaiona wapi?
Yanga wana kikosi cha kawaida sana. Ila isipokuwa kuna watu wanawapamba sana, of course. Mashabiki wenyewe wanaipamba sana na ndio maana hata mashabiki wenyewe wale timu ilikuwa inafanya vibaya chini ya Folz, lakini walivyo wanafiki wakawa wasemi ukweli.
Wanapambwa mno. Ndio.
Yaani bado wakawa wanakuwa upande wake, ya bana timu iko vizuri sijui nini, no. Unaona kabisa timu ipo unga ifanye vizuri, lakini bado watu wanakuwa yani bado kama wanaamini inawezekana. Hapana, mimi Yanga naiona ni timu ya kawaida sana. Kwenye ligi sikatai. Anaweza akachukua ubingwa hata mara 5, mara 6, mara 7, kwa sababu ligi kuna vitu vingi vitafanyika hata vya nje ya box.
Ndio.
Tom Mkongwe anajua. Unaweza ukachukua tu ubingwa wa ligi. Kwa timu kama Yanga kuchukua ubingwa wa ligi sio story.
Ndio.
Story kwa Yanga ni kufanya vizuri Champions League. Umeona, ama kwenye michuano yoyote inayosimamiwa na CAF. Kwa timu walionayo Yanga ni ya kawaida. Hata kama wataenda makundi, wakifika pale makundi, kama hawataongeza wachezaji wengine dirisha dogo, bado hawatavuka. Kwa sababu kikosi chao mimi sioni kama ni tishio hivyo.
Kwa hiyo maana yake
Yanga hawana strikers. Hawana, yani tangu wameondoka Mayele, Yanga safu yao ya ushambuliaji butu. Wana washambuliaji wa kucheza ligi, sio wa kucheza kimataifa. Unapoenda kimataifa unatakiwa na uwe na kila striker ambaye ukitengeneza nafasi 2 3 atakufunga. Piramidi msimu uliopita unakumbuka fainali na Al Ahly.
Ndio.
Mayele alifunga goli la aina gani lile kali sana. Ile mechi ya fainali ya Misri, Piramidi walitengeneza nafasi mbili tu, zote waliweka mpira nyavuni, ya tatu waliweka nyavuni pia ilikuwa offside. Hasa unatoka uwe na wachezaji kama hao.
Ndio.
Yanga anaweza katengeneza nafasi 3 4, zote wanapoteza. Umeona? Hapo unapo utamlaumu mwalimu. Yanga utakuta Max Nzengeli na kukuta mpira wenzake wamefungua, hapa si. Wakati wanataka wacheza as a team, hapa si atabutua mpira nje. Utakuta mchezaji mwingine hivyo hivyo kwenye eneo la katikati ya uwanja. Yanga wanakubali mtu kama Khalid Aucho aondoke bure kabisa.
Ndio.
Hawana uhakika wa kupata kiongozi mwingine kama yule. Yule ndio alikuwa anaituliza safu ya ulinzi, umeona? Na alikuwa ni mfanisi wakati timu inaanza kutengeneza mashambulizi kwenda kushambulia. Sasa umempoteza Aziz Ki kwenye timu yako, ambaye mchezaji alikuwa anaweza kubeba timu wakati wowote. Yaani pale Yanga wataimba sijui Pacome sijui nani sijui nani, lakini Azizi alikuwa Azizi tu kaka. Yaani Azizi alikuwa, kuna zile mechi yani unaamini kabisa hii mechi ngumu, atakupigia pasi ya maana, iwe long pass ama fupi ile ya kupenyeza, itatua kwenye miguu ya watu, ataweka mpira nyavuni.
Ndio.
Umeona? Yeye mwenyewe atakuja kuamua, atapiga free kick, atapiga, atafunga kawaida kwa njia yoyote. Mfano unakumbuka ile goli ambalo msimu uliopita liliamua matumaini ya Yanga kwenda kufuzu kama wangekuja kumfunga hapa yule MC Alger na Al Hilal.
Na Al Hilal ile.
Kwa mchezaji wa kawaida kawaida hawezi kufunga goli kama lile, lakini kwa sababu yeye ni mchezaji mkubwa anaweza kubeba timu, akashuti mpira nyavuni.
Ngumu sana.
Narudia tena kauli yangu, Yanga wana timu ya kawaida ila inayopewa hype kubwa.
Kwa maneno yako MWAYOMBO, maana yake ndio kwa hiyo
Kwa maneno yangu mimi MWAYOMBO, yes. Kwa msimu huu Yanga hawana mbadala wa Aziz Ki ambaye amefiti, hawana mbadala wa Khalid Aucho ambaye alikuwa anaiongoza timu kutoka eneo la katikati ya uwanja.
Ndio.
MWAYOMBO,
Anaongea na viungo, tulia basi. Anaongea na
nataka nikuulize swali hili.
Ndio.
utaniuliza dadangu mzuri, nilikuwa nimekumisi. Alikuwa anaweza kwa command wale walinzi wanaocheza nyuma yake, akiongea kitu hakuna cha Ibra Baka, hakuna cha nani, wote wanamsikiliza. Nafikiri wote mnafuatilia mpira mnajua timu inapoenda kushambulia vile vile alikuwa na uwezo wa kuongea na kina Mudasiri na washambuliaji wote wa pale, wote wanamuelewa. Safari hii kwenye timu hayupo. Master wa ku create chance Aziz Ki hayupo kwenye timu.
Ndio.
Bado hiyo timu haina mshambuliaji wa kueleweka wa Champions League. Kwa hiyo to me bado Yanga wana kazi ya kufanya Dar es Salaam. Wanaweza kavuka hapa sikatai, ila kwa hii timu walionayo makundi ya watoboi tena. Na kusikiliza swali lako.
Hiyo hata mimi nao nilidoubt tu mapema sana. Ile siku amecheza ile mechi moja. La klabu ni kupata wachezaji, lakini vile vile kufanya biashara, ndo biashara ya mpira ilivyo. Pengine inawezekana mwalimu aliyekuwepo na namna ya utumiaji wa wachezaji inaweza ikawa ndio sababu, kwa sababu pasipo kumkosea heshima Mwambalaswa, mimi kwangu nilikuwa naona bado anacheza, lakini bado kuwa ile kimashindano kama ambavyo nafasi aliyokuwa amepewa ni kubwa, unajua ile nafasi. Kulikuwa hakuna njia nyingine ya kumrudisha pale Duke akaja kucheza pale chini.
kwenye nafasi ile?
Mimi inawezekana kwa sababu nimesha
Si uone kama tatizo pia inawezekana ni mwalimu pia mifumo ambayo anaitumia?
mwalimu, kila mwalimu anaamini kwenye njia zake. Kwa sababu mimi naamini unaweza kumweka Duke Abuya, sawa, akacheza hilo eneo, ukaenda kukutana na timu kama MC Alger huwezi kuwafunga, watakudominate. Yes, kwa sababu yule sio kiungo wa ulinzi pase, atakusaidia. Kuna mechi atakusaidia of course. Lakini kuna zile mechi ambazo unatakiwa umpate mtu kama Aucho akusaidie wewe, akubebe wewe. Yani yes, kwa sababu yule si kiongozi wa nje, lakini unaenda kucheza labda mfano na Al Ahly Sporting Club, kwenye kiungo umemweka Mudathir na Duke Abuya, unategemea nini?
Ndio.
Hiyo mechi utafurukuta hapo katikati.
Kwa Mwayombo, kwa maneno yako maana yake hivi vipigo kwa Yanga vitaendelea sana.
Yani kimataifa. Mimi kwenye ligi sina shaka nao Yanga nawajua bwana.
Ndio. Lakini kimataifa
Huku kimataifa.
sasa switcher.
Kwa hiyo wafanye nini sasa kwa wakifanikiwa hapa? Maana hatua inayofuata ni ya makundi.
Wakienda makundi, yani wakienda makundi watafute kiungo mshambuliaji mwingine mkali wa kuchukua nafasi ya Azizi akacheze namba 10 pale.
Na kwa mujibu wa kanuni za CAF wanaruhusiwa kufanya usajili.
Watafute kama inawezekana waende Singida wakamuombe Aucho arudi.
Wakati Singida wenyewe makundi wanayataka.
Sawa, sasa familia wale wanaweza kaongea bwana, wana wewe kama ananichukua tu hapa.
Familia, sawa. Kwa makundi, then baada ya pale michuano ya kimataifa
Wakatafuta na mshambuliaji mwingine, Andy Bobo Boyel na Prince Dube hawatoshi. Wale watawasaidia kwenye ligi.
wanawasaidia.
Watafunga sana kwa sababu unajua kwenye ligi unaweza kuona hata beki anakupa assist.
Mimi Mwayombo, hata wewe kwenye Boyeli mimi nilimkataa mapema sana. Andy Boyeli mimi nilimkataa mapema sana.
Wewe unafai.
Mimi mchezaji ambaye ni hawa ambao waliwasajili na ikaeka zikawa nyingi, mimi labda Mamadou.
Madudu Dumbia. Lakini mimi nikimwangalia mwalimu alivyokuwa anamtumia, naona kama ana style, yani anapocheza ni kama central midfielder hivi.
Sema leo kazini kuna kazi.
So kwa sababu ukifuatilia vizuri hata Dumbia alikotoka maeneo mengi alikuwa acheze namba 10. Labda kama
Kwa
Sawa
wenzangu hapo walikuwa nani?
hiyo unakubaliana kwamba mifumo ya walimu pia inaweza ikaharibu ubora wa wachezaji.
Mwayombo. Mwayombo ndio na Rehema ndio. Ndio hata mengi sana. Lakini unasemaje? Ally Kamwe yeye anasema wanatoboa bwana kwenda kwenye hatua inayofuata.
Mimi naungana naye. Yanga anaenda makundi.
Kwa Mkapa toki mtu.
Kwa Mkapa toki mtu. Wanategemea kwamba itakuwa nyepesi hivyo. Cha kwanza kabisa, unajua wapo wachezaji ambao morali zao zimepanda baada ya Folz kuondoka. Niamini mimi. Huo ndio kweli.
Thomas, kama ulikuwepo kwenye kiwanja cha mazoezi.
Niamini mimi. Unajua hapa tunavoleteana ndio ile siku ukisikia bwana leo bwana mwalimu wa hisabati leo aji.
Ndio.
Kuna wale ambao wanakuwa wanachukia, afu kuna wale wengine
Tunapiga makofi. Mimi na Mwayombo sasa.
Kwa hiyo hapa kinachotokea kwamba kuondoka kwa Folz kuna baadhi ya wachezaji pia kwao ni vicheko.
Ni sahihi. Maana hesabu hatujui.
Ndio.
Kwa hiyo wakienda wakauwasha hapa katika siku tatu hizi au siku nne hizi katika mazoezi pale, Mabedi atawapa mechi. Akiwapa mechi, bao moja dogo.
Kwa Yanga
Afu tena kwa Mkapa wanafuzu makundi.
Hilo hilo mmoja walishindwa kumfunga MC Alger.
Kwa hiyo Thomas, wewe unakubaliana na
Sasa ngoja kwanza. Sasa wewe rafiki yangu Mayombo, MC Alger na hao jamaa wa Silver Strikers. Yaani kwanza washamjua msumbufu wao nani, kwamba Uchizi Vunga katika eneo la midfield.
Kwani walikuwa
Footboy
Umeelewa?
wamjui unadhani wale?
Walikuwa wanapata taarifa lakini sio za kumshuhudia. Inawezekana Mabedi aliwaambia lakini wao hawakumshuhudia.
Ndio.
kwani kumfanyia homework sasa?
Unajua unaweza ukaambiwa kwamba bana pale kuna kiungo midfield maestro anafanya hivi lakini hujamshuhudia. Umeingia kwa kujilinda ukaenda kumweka Azizi, lakini kumbe jamani mjanja msumbufu sana. Kwa hiyo unaweza ukamwekea sasa Azizi ukamwekea Duke afu ukampata na Mudathir kabisa, yani kwamba unakaba afu na wewe unanyumbulika.
anataka mkataba yule Yanga.
Hawezi kupewa bado.
Hawezi kupewa mkataba bwana.
Unajua kinachoenda kutokea, mimi I'm sure anafuzu. Yaani hilo halina hata utata ndugu yangu.
Hakuna kupepesa.
Na sio kwa Mbinde.
Bwana, unajua kama niko sahihi, 1-1 matuta, si ndivyo?
Ndio, ndio.
1-1 Yanga anaondoka.
Yanga
Yanga kafungwa kwa
1-1 anaondoka. Yaani anamaanisha akishinda 1-0, si ndio hivyo?
akishinda 1-0 inakuwa sare, si ndivyo?
Natuta.
Matuta.
Matuta.
Ndio.
Hayana mwenyewe.
Yanga hapa anashinda 2.
2.
Na sio zaidi ya mbili.
Yanga hapa anashinda 2.
Goli tatu na goli moja la Mudathir Yahya anafunga.
Na mimi ni mimi.
Hapo Rehema unazungumza kama mwenyekiti wa Yanga.
Yanga kwenye kufanya comeback unajua mmoja kama umesahau mkutano aliofanya pale JNCC pale.
Mkutano wa mwaka huu wamefanya mkutano wao.
Ule wa kutambulisha wachezaji wakati wa
Acha kutambulisha wachezaji, mkutano wa mwaka wa wanachama.
yes, ule AGM
Na wanasisitiza kwamba AGM lengo lao ni kufika hatua ya makundi.
Makundi.
Lengo yao Yanga kufika makundi. Sasa wasipofikisha makundi wanafanya
Lakini Champions League Yanga sio timu hatari bado.
Mimi sijakataa, lakini lengo wafike makundi. Huko mbele labda pengine wana mipango ya kusajili kama ambavyo Mwayombo.
Sasa kwani malengo lazima yatimie?
Mnaweza kafeli.
Asiyetimiza malengo unamsema nani sasa hapo?
Yanga angekuwa anacheza na Mwarabu ningesema aendi. Lakini sisi kwa sisi tena wale pale wale.
Ndio.
Chuma kimoja. Hapa mtu anakufa mbili hapa.
Alafu unajua inakuwa mbaya sana mkikutana na majitu watu mnaotoka sehemu moja.
So watu so majitu
Mnajuana.
Bwana.
yani kinachoonekana ni kwamba yani Yanga walikuwa hawaijui ile timu walioenda kucheza nayo.
Timu inatoka Msumbiji sijui inatoka maeneo haya.
Yanga walikuwa hawaijui.
Alafu Mabedi lazima pia atataka kutengeneza kitu chake, atataka kutengeneza historia yake mwenyewe. Kwamba bwana nimeipeleka caretaker kaipeleka timu wapi? Makundi.
Sawa.
Sio rahisi hivyo kama mnavyozungumza nyinyi.
Basi sawa, maana hapo mtaendelea kuvutana.
Bwana wewe mpe mbili bila.
Kutoka pale YouTube channel anaitwa Jenso James Winston, rais wa Wahanga aka rais wa Wahanga Tanzania. Anasema anatupata bado live akiwa pande za Musoma Nyasho, pale magereza mashine. Da, kiukweli na hata Mzize alisingizia na umwa. Ila ni mzima, alikuwa hampendi Folz. Meandika hivyo. Mohamed Kamara anasema msisahau nyie ndo mlisema hakuna timu ya kuifunga Yanga Afrika hii. Utakuwa umechanganya madensa ndugu yangu.
Nani alisema huyo?
Doto Kita anasema anaitwa Doto Kita wa maeneo ya Mbeya mtaa wa Makaba, anasema anatupata bila chenga. Lakini mwingine huyu anaitwa Mikaya Petro anasema nipo Manyara. Anawasalimia sana, tusalimia sana hapa studio, yupo pamoja na sisi. Pira Gimbi kimewakuta, walijua vyeti vyao ni maarifa Simba. Ameandika hivyo bana. Lord Alzion pia nimeona anasema alitamani sana Romain Folz aendelee kuwepo sana, wamemwahi kabla hajacheka hata kucheka. Ameandika hivyo pamoja na wale wengine wengi. Yohana Kapingu nimeona anasema anaipenda sana Simba. Ali Lwambano.
Naam.
Wananchi